Kukaa na wafanyabiashara kwanza. Mheshimiwa Rais, ziara za Mheshimiwa Rais siku hizi amekuwa anawabeba wafanyabiashara, anaposafiri nje anakwenda nao. Kigezo cha kwanza cha hawa wafanyabiashara kwenda huko kiwe ni uzalendo. Haiwezekani ukawa wewe umekaa unatuletea cartel, mnajiorganize huko na marushwa yenu ya mnatafuta watu kwa ajili ya kuwahonga, wengine mnawakosa, alafu unamaliza pale tunakuona kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais. Inauma sana. Yaani umekaa unaangalia TV unaona anafanya biashara fulani yule, alafu huku ndio yeye ambaye anashughulika kuhakikisha kwamba sukari isipatikane. Kigezo cha kwanza cha wafanyabiashara kwenda kwenye ziara za Mheshimiwa Rais kiwe ni uzalendo. Nizungumzie kuhusu swala zima la biashara ya sukari. Mheshimiwa Spika, mwaka 2002 kwenda 2003 kuna jambo moja lilitokea hapa Tanzania, ilikuwa ni kipindi cha Mheshimiwa Rais Mkapa. Kulikuwa kuna serikali ya Japani iliamua kutoa msaada wa mchele kwa serikali ya Tanzania, lakini ilikuwa kuna option kwamba aidha mchukue mchele kama matumizi au mchukue mchele muubadilishe kupata pesa kwa ajili ya kufanya matumizi mengine ya miundombinu ya serikali na kadhalika kwa ajili ya wananchi wetu. Mheshimiwa Rais akasema kwamba huu mchele ni bora kwa kulingana na changamoto tulizonazo, matatizo mbalimbali, madawati kwenye sekta ya afya na kadhalika, kwenye sekta mbalimbali, huu mchele tuuze. Lakini kilichofanyika huku serikalini huku, kilichofanyika ni kwamba wakasema sawa, tunatangaza itakuwa ni tenda huru kwa wananchi wote, wafanyabiashara wote, wananchi wa nchi nzima. Kila mfanyabiashara mwenye uwezo ajitokeze na aweze kuomba tenda ya kupata huu mchele kwa ajili ya kuuza. Sisi tunachohitaji ni pesa. Matokeo yake kilichotokea ni kampuni moja ambayo inajulikana iliamua kuandika listi ya majina ya kampuni 5, lakini ilikuwa inamaanisha ni mtu mmoja. Nataka kusema nini, Mheshimiwa Spika? Biashara ya cartel, biashara ya nini, monopolization ya biashara katika nchi yetu ni swala ambalo limeanza muda mrefu sana, lakini yote haya yanasababishwa na rushwa. Baadhi ya viongozi na baadhi ya watu wanakubali kupewa pesa kutuangamiza. Mheshimiwa Spika, kwa nini nasema namna hii? Tumekaa hapa juzi juzi tu kwenye swala zima la sukari. Swala hili la sukari, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala ambalo lilikuwa linahusu wananchi wetu. Swala hili linahusu wananchi maskini. Bidhaa ya sukari kiuchumi inaitwa inelastic, yani kwamba ni kitu ambacho ni nadra sana kukikosa. Sisi wananchi wetu sasa hivi, wananchi wamekuwa wakilalamika maisha magumu. Licha ya mambo yote haya na maboresho yote ambayo yamekuwa yakifanyika, lakini bado kuna watu ambao wanaishi kwenye umaskini. Wakati watu wanakunywa chai, watu wanakunywa uji, wanaweka sukari, kuna wananchi vijijini kule hata miaka 10, miaka 20 iliyopita walikuwa wanakunywa uji kwa chumvi. Lakini leo hii, Mheshimiwa Spika, mimi nasikitika sana. Swala hili limekuwepo, swala la matatizo ya sukari na cartel kwenye biashara ya sukari limekuwepo miaka mingi sana kabla hata ya mama yetu Mama Samia hajawepo madarakani. Lakini Mama Samia ndiyo kiongozi pekee aliyesema mimi nataka kupambana na swala hili. Inaniuma sana Mheshimiwa Spika kuona kwamba rais ana moyo wa kupambana, alafu kuna watu serikalini wanamshika gauni. Hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali kwa sababu kama hivi pesa vidogo vidogo watu mnapewa, peweni huko, chukueni, pokeeni, lakini sisi tunasema hatuwezi kubali. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwenye hili naomba niseme, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwenye hili. Amefanya kazi kubwa na ameonyesha uzalendo usiokuwa na mashaka. Mheshimiwa Spika, haiwezekani wafanyabiashara wachache, yani wao ndio washikilie nchi. There is no way in the world wafanyabiashara wakaregulate na serikali. Serikali ndio ina regulate wafanyabiashara. Sasa watu wanakuja wanakaa, serikali ni moja. Mimi nimekuwa nikisema mara nyingi kwamba serikali, zungumzeni lugha moja. Nyinyi mawaziri ambao mmeteuliwa huko, zungumzeni lugha moja. Mheshimiwa Rais anapowateua anawaamini, zungumzeni lugha moja. Nyinyi msipozungumza lugha moja, huku chini huku nyuma, mnatutesa sisi wengine. Mheshimiwa Spika, haiwezekani Swala linakaa linazungumziwa biashara ya sukari, matatizo ya sukari, changamoto ya sukari. Alafu kuna waziri unakuja kumsikia anataka kunong'oneze kwamba unajua hili swala unajua limekaa hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe kama umenunuliwa wewe, tunashughulika na wewe. Mheshimiwa Spika, inauma sana. Wananchi wetu hapa kipindi hiki, isingekuwa hatua za serikali, isingekuwa hatua za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunapata alternative ya mfanyabiashara mwingine kuingiza sukari, hali ingekuwa mbaya sana. Ilifika kipindi wafanyabiashara vibali vimetolewa makusudi kabisa, wanaamua kwamba mimi siendi kuchukua kibali. Kibali kinatangazwa Novemba, Novemba inafika, Disemba inafika, Januari inafika. Yaani mtu anaamua tu kwamba mimi siendi kuchukua. Wakikaa huko wanajiorganize, mwisho anasema hebu anza wewe kampuni fulani, hebu anza wewe kampuni fulani, hebu nenda wewe. Wanakwenda huko, wakishakwenda huko anakaa, huyu anachukua kibali, unapewa cha tani 10,000 ambayo thamani yake ni sawa na dola milioni 8. Kiwanda chako au kampuni yako ina uwezo wa kuleta, unaleta tani 2,300. Mnatengeneza scarcity makusudi. Haiwezekani Mheshimiwa Spika, hatuwezi kukubali hii nchi iendeshwe na watu wachache kwa sababu ya pesa zao, kwa sababu ya utajiri wao. Roho inauma sana Mheshimiwa Spika. Anayeumia ni mwananchi huku, lakini watu serikalini ukiwauliza, watu serikalini ukiwahoji, Mheshimiwa Naibu Spika, ukiongea na mtu hivi, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa kiongozi, hivi hili swala la sukari limekaje? Unajua hili swala linashughulikiwa. Yaani anakupa majibu mepesi mepesi mepesi. Mimi kwa kweli Mheshimiwa Spika, kwenye hili ninampongeza sana waziri wetu wa kilimo kwa sababu asingeingilia swala hili chini ya uongozi wa kipenzi chetu rais wetu, hali ingekuwa mbaya sana. Na Mheshimiwa Rais, mimi huwa nasemaga sana, na ni mimi napenda sana staili ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia. Hii mambo ya kukaa na wafanyabiashara, kwanza nilikuwa naomba kusema, naomba sana Mheshimiwa Rais, ziara za viongozi, Mheshimiwa Naibu Spika, naongea with due respect, ziara za Mheshimiwa Rais siku hizi amekuwa anawabeba wafanyabiashara kwa mapenzi mema, anaposafiri nje anakwenda nao. Kigezo cha kwanza cha hawa wafanyabiashara kwenda huko kiwe ni uzalendo. Haiwezekani ukawa wewe umekaa makampuni yako huku unafanya biashara ya sukari, unatuletea cartel, mnajiorganize huko na marushwa yenu ya mnatafuta watu kwa ajili ya kuwahonga, wengine mnawakosa, alafu unamaliza pale tunakuona kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, inauma sana. Yaani umekaa unaangalia TV, unaona anafanya biashara fulani yule, alafu huku ndio yeye ambaye anashughulika kuhakikisha kwamba sukari isipatikane. Kigezo cha kwanza cha wafanyabiashara kwenda kwenye ziara za Mheshimiwa Rais kiwe ni uzalendo. Na nina uhakika Mheshimiwa Naibu Spika, na nina uhakika.
Asante Mheshimiwa Mayenga, kengele ya pili.
Asante sana Mheshimiwa Spika, ujumbe umefika vizuri.